So kama tunatolewa, kama ni kuweka sisi kwa mashamba, tuweke kwa mashamba, turudi kwa mashamba tulime. Juu kazi ya transport tunamalizwa. Juu na abiria pia watoi hiyo pesa na hawana.
Hao wanatembea na ndege na magari kubwa na sisi tunaumia hapa chini.
Sisi wenye tuko kwa ground tunaumia. Kwa hivyo hao wakubwa waache kuangalia tumbo yao.
Mi hata tangu nikuje asubuhi sijauza hata maji.
Haleluya! Haleluya! Mimi ni one term.
Vile mmesimama saa hizi, mkiangalia pale bodi mnaona vile wameongeza bei. Ha? Wanapandisha karibu kila siku bwana. Wanapandisha kila siku. Ha?
Because walianza vizuri, wakapelekwa State House. Wakapewa ongo. Sasa hiyo maneno wamemaliza, wanasema sasa maandamano hakuna. Na sisi ndio tunaumia hapa chini.
Sisi tunaona wenye walikutana na Ruto, wao walienda kuangalia tumbo yao huko, sio maslahi yetu. Hao walienda kuangalia kenye wanaweza manga.
They mislead us because people go on strike, some were killed, some were injured, and nothing happened. Eventually they call off the strike, which was not good.
Tulimwona mtu wetu Ndindi Nyoro jana kule bunge akijaribu kueleza jinsi mafuta inafaa kurudi chini. Muyatilie yale maneno maanani, yafanye kazi.
Sasa hizo vitu zetu zinakwama juu ya bei ya fuel. Tunasema tu waweze kurudisha hiyo fuel yetu chini kidogo tuweze kufanya biashara kama kawaida.
Itafika wakati sasa watu wa bodaboda watawanyang'anywa bibi, wanawake watanyang'anywa sababu wanafanya mchana yote, kurudi kwa nyumbani pesa hakuna.
Na tunaona ni hii mambo tu ni one term juu imemshinda. Sisi hapa ni one term tu, hakuna kitu ingine.
Koro wan to wawacho ni one term. Keche gine mag Ruto ok konywa. Kech Ruto en ng'ama promise wa gimoro to kumidhiye ok iyud gima promise no.
Mimi ni one term damu, mimi hatutaki Ruto. Sitaki Ruto hata ikuwe nani, sitaki Ruto mimi.
Tunawangoja kwa election. Sasa hii hatutacheka dao. Ukuja na pesa kidogo wanatununua hiyo tumewacha. Because tunataka watusaidie kwa hii nini yetu. Hii mambo ya mafuta inatuumiza kabisa.
Mimi nashukuru Ruto aende nyumbani.
Najulikana kama Rasid Safari. Mimi ni mkazi wa Kisumu kama dereva. Pali tunaona inaelekea ni kama tunatolewa kwa timing ya biashara. Juu ukienda kwa mwananchi kama abiria mwenye tunabeba hana hiyo pesa yenye inafaa tumuongezee, yeye hana. Ikifika jioni mwenye gari pia, gari ni gari ya loan. Mwenye gari pia anataka pesa yake. So unaona ikifika jioni unaenda bure kwa nyumba, unaamuka asubuhi unaenda kwa nyumba jioni bure. So tunaona hii kazi ni kama ni kazi ya bure. Tunatolewa timing kwa biashara. Kwa hii kazi ya transport ni kama tunatolewa. So kama tunatolewa, kama ni kuweka sisi kwa mashamba, tuweke kwa mashamba, turudi kwa mashamba tulime. Juu kazi ya transport tunamalizwa. Juu na abiria pia watoi hiyo pesa na hawana. So sisi tunaona ni kama serikali imetufail kabisa kwa hii biashara, na inatutoa, inatufukuza, inatuambia mtoke muende, lakini hakufukuzaye kuambia ondoka, unaona kwa vitendo. So tunaona tunamalizwa completely kutoka kwa hii biashara ya transport. Na kama kuna fikra ingine serikali inaweza fikiria irudishe, irudishe. Na kama sio hiyo, sisi tunaona tunaangamizwa na tunaona ni hii mambo tu ni one term juu imemshinda. Sisi hapa ni one term tu, hakuna kitu ingine. Mambo ni kidole tu, hapa ni kidole juu tunaumia, hakuna pali tunaenda. Hii ndio kazi yetu. Matatu Union inasema ndio tunafuata. Wakisema twende left tunaenda left, wakisema right tunaenda. Ni juu njaa inatupiga. Hata niende kazi natoka jioni sina kitu. So ni haja gani niende hiyo kazi unaniambia niende na kifika jioni hakuna kenye natoka naye? Si afadhali hiyo strike ikue tu tuumie, tujue tumeanza kuumia, tuendelee kuumia. Weka hata ikikuwa ni mwezi tutaenda. Sisi tunaona wenye walikutana na Ruto, wao walienda kuangalia tumbo yao huko, sio maslahi yetu. Hao walienda kuangalia kenye wanaweza manga na walipata kenye wamemanga. Sasa sisi bado tuko tu na ile njaa yetu. Wakati wacha tu sisi hapa kwa chini kwa ground. So sisi tunasema kama kuna strike itaitishwa tena, itishwe tuende. Hata ikikuwa ni wiki ama mwezi, sisi tutaenda. Juu njaa inatuuma mpaka saa hii.
Kwa majina Julius Onyango, mwenye matatu, driver wa hapa Kisumu, Nyakija Sacco.
Nakwambia mambo ya mafuta imekuwa tatizo kubwa. Sisi kama watu wa matatu tunaumia kabisa. Hii mambo ya mafuta sasa si ya siasa, imepita ile siasa. Manake imewakumba kila mmoja, iwe Kisumu, iwe Central, iwe kila mahali. Ndiposa tunawaambia wale wakubwa wetu, wabunge, magavana, endeni kule mkae mahali pamoja, mtengeneze jinsi hali ya mafuta itakuwa chini. Tulimwona mtu wetu Ndindi Nyoro jana kule bunge akijaribu kueleza jinsi mafuta inafaa kurudi chini. Muyatilie yale maneno maanani, yafanye kazi. Manake hesabu yote aliwapigia jana. Sisi kwa wale viongozi wetu ambao wanajiita viongozi wa watu wa matatu, ya kwanza hatuwajui, hatuwafahamu. Manake hao wametuweka sisi tumeenda maandamano, wakaenda kule wamepewa zile boxes kubwa kubwa, wamekula, wameshiba, wamesema sasa maandamano haitakuwa. Sisi kama madereva tumechoka. Na sisi kama nyinyi wenye gari mmeamua ni hiyo njia mnapitia, sisi pia tutawachia zile magari muendeshe peke yenu. Manake tumechoka. Tumechoka na tumechoka kabisa. Punda amechoka, asukishiwe mzigo. Asante.
Kwa majina naitwa Jaila Uma, ni mfanyabiashara hapa Kamas. Kwanza mimi before nianze nasema ni one term, one term. One term. One term. Kwanza nataka kusema hao watu wa matatu leaders walitubetray. Mimi kama mwenye anauza fuel lubricant, walai fuel imepanda, siwezi uza juu kama watu hawapandi gari, hakuna vile naweza uza. Unapata kama kenye tulikuwa tunachukua na 1350 imepanda hadi 17. Sisi kama tuza hizo fuel lubricant tunaumia sana. Vitu zimepanda. Hiyo tu fuel ikishapanda hivyo, hakuna vile tunauza. Juu kama watu wa matatu hawafanyi kazi, sisi pia tuwezi fanya kazi. Kama mimi nafanya hapa stage, naona hapa wanapanga gari. Hakuna hata nini? Hao wenye wanasafari wanaenda mahali. Yaani tunasumbuka, yani na watu wengine wanaargue vibaya. Tunasema tuko njaa. Tunasema tu warudishe hiyo nini, hiyo 10% ni chini kabisa. Wangeweka hata 15 bob. At least hiyo 10 iko chini. Tunasema ni one term ili tuweze maisha yangu irudi penye ilikuwa.
Okay, mimi naitwa kwa majina, mimi naitwa Dennis Wasonga. Sisi kama watu wa matatu enyewe serikali walitoa maoni kwa kuwa walikata bei na shilingi 10, ingawa tena watu wakakaa chini wakiongea, lakini sisi kama watu wenye tuko kwa ground enyewe tunaumia upande ingine. Unapata gari kama saa hii ukitoka hapa uende mahali kama Usenge ama Busia, utatumia mafuta around yenye kitambo tulikuwa tunatumia kitu kama 25 kwenda na kurudi 2500, but saa hii unapata mafuta imepanda, gari ikienda huko hata trip moja tu peke yake utapata gari inatumia kitu kama 6,000. By the way, abiria pia wanakuja tu na ile bei yao ya kitambo. So sisi tunaumia sana kama wananchi wenye tuko kwa ground hapa chini.
Kwa jina yote mimi naitwa Alfred Juma. Mimi ni mfanyakazi wa magari ya barabara. Hata sasa hii vile mmesimama saa hizi, mkiangalia pale bodi mnaona vile wameongeza bei. Ha? Wanapandisha karibu kila siku bwana. Wanapandisha kila siku. Ha? Yaani wiki baada ya wiki wanaongeza. Lakini kuna wengine wachache, ha? Kuna wengine wachache ni wanatuharibia. Kama sasa wale wakubwa wa taxi bodaboda ama hiyo sako. Juzi juzi hapo watu walienda kwa barabara, si ndio? Walituambia watapunguza. Walituambia watapunguza mafuta. Lakini sasa hii bado sasa hii wamepanda. Unaona? Sasa biashara yote imeanguka juu ya mafuta. Walituambia watu wa bodaboda, yani biashara ya chini chini, sasa hii wamekufa. Hata sasa hii ukiangalia kando, sasa hii ukiangalia hapa kando ya barabara wanauza nini? Umeona mtu wa bodaboda hapa? Mtu wa bodaboda sasa hii wanaumia sababu hakuna hata mafuta wanaenda kwa barabara. Unaona? Bodaboda pia wamechukua kwa loni. Wanalipa loni, mafuta pia iko juu. Ikifika jioni, itafika wakati sasa watu wa bodaboda watawanyang'anywa bibi. Wanawake watanyang'anywa sababu wanafanya mchana yote, kurudi kwa nyumbani pesa hakuna. Sema na Mungu atakutoroka. Na wachache wanaketi pale chini wanatuambia watu watapunguza bei ya mafuta, lakini baadaye hawapunguzi bei.
Haya, kwa majina naitwa Atana Sotieno. Mimi nafanya sekta ya gari matatu, mimi ni conductor.
Na hii mafuta inatuumiza kabisa. Mafuta inafanya hata nguo hatuwezi kununua because mafuta imewekwa juu. Hii bei ya mafuta inatumiza, inaumiza hata abiria. Abiria sasa hii waendi safari because mafuta. Tumeweka mafuta iko juu, bei ya gari pia tumeweka juu. So hii maneno ya mafuta inatumiza. Na naomba watu wetu hao wajumbe pia wanatuumiza. Hii kitu hawezi kupeleka kwa bunge wa discuss, na tuliwapeleka kwa bunge watusaidie. Wanaumiza wananchi. Hii Ruto, President Ruto aone vile anaweza kusaidia wananchi because tunaumia hapa chini. Hao wanatembea na ndege na magari kubwa na sisi tunaumia hapa chini. So tunataka watusaidie vitu ambavyo inatumiza hapa chini. Mwananchi ndiye anaumia. So we need hao wakubwa wote watusaidie, mafuta irudi chini, wananchi wapate nafuu ambao wanaweza kununua nayo kitu. Sasa hii hata shule hatuendi, watoto wetu hawaendi shule because hii mafuta. So tunaomba tena tunaomba rais penye yako, wabunge penye wako, hata wabunge wa Nyanza watusaidie kwa mambo ya mafuta, watusaidie kabisa. Kama sio hivyo, tunawangoja kwa election, tunawangoja kwa election. Sasa hii hatutacheka nao. Ukuja na pesa kidogo wanatununua, hiyo tumewacha because tunataka watusaidie kwa hii nini yetu. Hii mambo ya mafuta inatuumiza kabisa. Hii ndio ambayo inatuumiza.
Haleluya! Haleluya! One time. Mimi ni one term. Kama Onyango ja Ugenya. Jojo Onyango kuda one term. Sina maneno mengine tena. Mimi nashukuru Ruto aende nyumbani. Ndio Kiswahili yangu.
First and foremost, life is very cumbersome and very difficult. We are not happy the way our president, William Samoei Ruto, this morning I heard his speech. He talked about talking to transport operators and the reason why the fuel price was increased. I, as Jack, I plead with him to reduce the price of the fuel, because every time in Kenya when things are increasing, people must go to strike so that things can be straight. And a good leader leads with the power that God gives. So life is very cumbersome. I want to talk about those people who sat with the president to negotiate the price of the fuel. They mislead us because people go on strike, some were killed, some were injured, and nothing happened. Eventually, they call off the strike, which was not good. People are very angry. Even this year, the healing of the harvesting of the maize and other crops did not go well. Life is very cumbersome. We are urging our president not to have that sweet talk to please people, but life is very cumbersome.
Mimi naitwa Lydia, mi nafanya biashara hapa Kisumu Bus Park, nafanya hawking. Na kuhusu bei ya mafuta, tangu waongeze mafuta, sisi wafanyabiashara tunaumia sana. Unapata saa hii hakuna watu wanasafiri, magari zinakuja kama ziko bure, na and yet sisi tunauza kwa magari au abiria ndio tunawauzia. Sasa unapata watu wachache sana ndio wanasafiri, na pia hao wenye wanasafiri ni mmoja mmoja tu ndiye ananunua. So unapata sisi kama wanabiashara tunaumia sana juu hii ndio ofisi yetu, hapa ndio tunategemea, hapa ndio school fees, rent na kila kitu. Hasa mimi naomba viongozi wetu wakae chini, wajadiliane, tuone, waone vile wanaweza tupunguzia bei ya mafuta, kwa sababu kwa ground sisi wenyewe, sisi wenye tuko hapa chini tunaumia sana. Mi hata tangu nikuje asubuhi sijauza hata maji, na pia bei yao imeongezwa. So unapata ikifika jioni, wewe ni mama, watoto wanangoja chakula, kila kitu, uko tu na stress, hata unashindwa kulala usiku.
Asanteni.
Jack Odhiambo, hata ja Jua Kali ka. Koro an adwa address mana leaders wa mag joluo. Akane Raila notho gi leadership gi, ke jogi gin tinde giwere awera president ni. Ma kata gimoro amora dhi marach. Wan wachandre, giting'e ni gifuyo gi ndeke pile pile waneno gi. To wan to wawinjo marach e Luo wa ka. Ma ing'e ni kidhi e supermarket sani gi 1000, ok inyal to onge ng'ama di complain go kata di. Koro akane Raila notho gi leadership mar Luo te, ma leaders ma wan go gi ok nyal konyowa. Koro wan to wawacho ni one term. Kech gine mag Ruto ok konywa. Kech Ruto en ng'ama promise wa gimoro, to kumidhiye ok iyud gima promise no. To jowagi ting'e ni koluong e State House to ringo aringa dhi kanyo to celebrate pamone. Ting'e ni gin giwinjo maber, ichulo negi nyaka fuel mondo gidhi godo e State House. To wan raia ni ing'e ni sani nitie nyaka jok mawuotho matrek onge kata pesa mondo idhi godo nini. Alafu unyiso ni wan gi leaders. Luo, kwanza leaders mag Luo onego wakwong wagol agola te. Ami an awacho ni one term. Awacho. Unless ni gidhi gi face Ruto mondo gik monyanyasa godo dhano gi orum bwana, wawinjo matek. Ok dang' wapam ne leaders to leaders to winjo maber. Nikech ka in a leader kidhi e parliament gima nyanyasa jok mogochoni, gima nyanyasa jok mogocho ok di arrest, ok di address e parliament. Mano kara noyieri leader now. An mano kende gima wan go.
Jina yangu ni Godfrey Ouma. Nafanya hapa Kamas, mimi ni mtu wa wiring ya gari. Naona hii uchumi haiko sawa vile. Ruto imetukalia sana. Lakini mimi nasema mimi ni one term damu. Mimi ni one term damu. Mimi hatutaki Ruto. Sitaki Ruto hata ikuwe nani, sitaki Ruto mimi. Napambana na hali yangu, napambana na kazi yangu, but Ruto imeweka Kenya iko juu sana. Asanteni.